Hey my YouTube family, it's your girl Malkia. Leo tunapika karanga za mayai kwa njia rahisi sana, ni tamu lakini pia unapika kwa urahisi mno. Karibu. Hapa nina mahitaji yangu: karanga robo kilo, nina mayai mawili, chumvi, sukari, baking powder pamoja na unga wa ngano. Hizi karanga zangu tayari nimezisafisha na ni safi kabisa. Kwa nitaendelea kwa kuweka chumvi, alafu nitaweka sukari. Unaweza ukaamua kuweka chumvi tu ama sukari tu, lakini chumvi na sukari huleta ladha ya tofauti. Kisha nitaongeza baking powder, vipimo nitaweka kwenye description box. Alafu nitaanza kuweka mayai yangu, nitaweka kwanza nusu, alafu nitachanganya kama hivi, karanga zangu zikote mayai zote. Na kisha kabisa zimekoti mayai kote kabisa. Sasa tutaanza kuweka unga kidogo kidogo. Tunataka karanga zetu zikoti ule unga mpaka kila karanga iwe nyenyewe na unga yenyewe na unga zisiwe zimeshikana kabisa kama hivi. Kwa hiyo utaendelea kuweka unga mpaka uone mayai yako yamekuwa makavu, na ukiona karanga zako hazijaachia unaongeza mayai, unaongeza unga hivyo hivyo mpaka unamaliza zinakuwa kama hapa. Ukishaona karanga zako zimeachana na zimekoti unga zote, utaanza kuzitoa ule unga wa chini ili kupunguza kuchafuka kwa mafuta wakati wa kukaanga. Na hapa unaona karanga zetu kama hivi zimekoti vizuri na tunaweza tukaendelea kwa kupika. Utaweka mafuta yako jikoni, yakipata moto weka karanga moja. Ikipanda juu unajua moto wako na mafuta yako yamekuwa na moto unaotosha. Utaweka karanga zako kukikoroga kama hivi mimi ninavyofanya. Usiache kukoroga ili ziendelee kuchambuka. Kama unavyoona karanga zangu ziko moja moja, utapika mpaka ziwe brownish kama mimi na utatoa uweke sehemu vitoke mafuta. Mpaka hapo karanga zetu zipo tayari kama unavyoona ziko golden brown nzuri na zimechambuka, lakini pia ni tamu sana. Natumaini utafurahia. Please, kabla hujaondoka kwenye ukurasa huu, hakikisha umesubscribe ili uendelee kuona videos nyingine nzuri kila mara. Bye.